Tuko vizuri, tumejiandaa vizuri na morali iko juu baada ya kushinda mechi mbili mfululizo. So nafikiri majeruhi pale ni Balama na Kisinda kidogo yuko 50-50. Hao ndio wako majeruhi, lakini watu wote wako sawa kwa mpambano. Kama wao walitoka kwa draw, sisi tuko na ushindi mfululizo. So na imani hapo, sidhani kama kuna mtu atatusimamisha. Sisi tunaendelea tu kama kawaida, na sisi ni wazuri zaidi kuliko wao, so hakuna tahadhari yoyote. Sisi tunaenda pale kupambana ili kuchukua pointi 3. Hiyo tu ndio tuko nayo.
Kweli tumepoteza nyumbani mechi ya kwanza, haikuwa matarajio yetu, ila tuna imani kwamba mechi ya pili japokuwa unazungumza kama tuko ugenini, kwa sisi tunasema kama sio ugenini, ni nyumbani, sio wote, ni uwanja tunazoea. Nina imani mechi ya pili itakuwa tofauti na mechi ya kwanza, tahadhari ni kubwa, na imani tutapata matokeo mazuri. Siwezi kusema kama mwenye yuko juu atamaliza kuwa bingwa, no. Nasema kama matakuwa bingwa, kwa sisi wote hakuna mwenye anamfahamu mpaka leo. Na imani kama mpaka wiki ya mwisho tutajua nani bingwa, nani wa pili. Kwa sisi nia yetu kubwa ni kuwa tusimame juu ya ligi.
Ukiangalia hata mchezo wetu wa mwisho dhidi ya Gwambina tumeweza kupata pointi 3 na magoli mazuri tu katika mchezo mgumu ambao ulikuwa unahitaji pointi 3 kwetu sisi. Mimi naamini kuelekea mchezo wa Azam tuna confidence nzuri kwa wachezaji, akili yetu ipo kuangalia mchezo huu kwa sababu ni mchezo muhimu sana, na endapo tukiweza kupata pointi 3 tutakuwa tumejiwekea malengo mazuri kuelekea katika ubingwa msimu huu.
Hii ya kwanza alitufunga na huu ndo mpira, ila ni ngumu sana katika mpira kupoteza mechi mbili. Mimi na imani mchezo huo utakuwa ni mzuri kwa pande zote mbili, timu itakayofuata maelekezo ndio itakapata matokeo.